Ni fahari yangu kufika Bukombe. Ndugu zangu, chama chetu cha Mapinduzi, mpango wake katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ni kutaka kukuza uchumi wa Mtanzania pamoja na kuongeza ustawi wa jamii. Ilani yetu imetuambia Chama cha Mapinduzi hapa Bukombe kitaleta bilioni 2 na milioni 430 mikopo isiyokuwa na riba kwa ajili ya kina mama, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Huyu ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan ninayemleta kwenu na kuambia anahitaji msaidizi ambaye ndiye mgombea ubunge wetu ndugu Doto Mashaka Biteko. Amemsaidia katika serikali akiwa naibu waziri mkuu na anaendelea kumsaidia. Haya mafanikio yaliyoelezwa huku, ndugu Doto Mashaka Biteko ana nafasi yake kama mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa halmashauri kuu na mwanachama mtiifu wa Chama cha Mapinduzi. Makofi kwa ndugu Doto Biteko. Daktari Samia Suluhu Hassan anao mpango thabiti wa kutamani kumtua mama ndoo, na hapa kuna mradi mkubwa wa maji katika kijiji chetu cha Silamila unakuja kujengwa. Anahitaji msaidizi wake ambako ninaamini Oktoba mnakwenda kutiki, lakini yuko mtu anaitwa Kwizi aliyoko hapa, atakuwa anapusha anapelekwa kwa ndugu Doto Mashaka Biteko, na Doto Mashaka Biteko anapiga kichwa kama Yanga kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mmesikia tumesema Bukombe kila kata inayo sekondari na elimu ni bure kuanzia chini mpaka juu. Daktari anatamani kuendelea kupigana na maadui watatu wa ujinga, umaskini pamoja na maradhi. Ninaomba tarehe 29 mkatiki kwa chama chetu cha Mapinduzi, na mtiki, mnatiki kwa sababu mnatamani kuendelea kuwa na maendeleo. Hii kama ndugu zangu vijana, akina mama, itupe chachu ya kuona bado uchaguzi. Tuhakikishe tunahamasisha ndugu zetu wa Butizia na ndugu zetu wa Bukombe ili watoe kura nyingi kwa chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye! Bukombe oye! Butizia oye! Ndugu wana Butizia, niendelee kuambia Daktari Samia Suluhu Hassan anao mpango thabiti wa kutamani kumuona kila Mtanzania anakuwa na maisha mazuri, na hilo limeonyeshwa katika ilani ya chama chetu cha Mapinduzi.